Thought you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
Yes, help me push the name.
You don't look so happy.
Nisaidie kuchukua hizo bags.
Yeah.
Go to that place. Naoma is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Hmm? Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje. Mimi sikupendi, napenda.
Haumpendi? Yeah.
Mr. Kimambo, don't, don't.
Nataka mambo yote
Eh?
Tunapata yeye tumpige risasi.
Tunipiga risasi, unangoja.
Eh?
Unangoja.
Lakini wacha tuende na yeye ndio tupatie maneno.
Unangoja.
Because kwa yeye sahi maneno mingi
Eh. Kaa hapo chini.
Na usiniharakishe
itaenda.
Nasikia?
bana.
Kaa hapo kijana, acha gari kuje.
Maneno mingi itaenda. Na hiyo maneno hiyo
Tuweke kwa buti utaongea vizuri.
Ungekuwa unataka nikuwe mpole ungekuwa umeniua nikakuwa mpole.
tunataka hizo maneno kabisa. Tunataka hizo maneno.
Ungekuwa unataka nikuwe mpole ungekuwa umeniua
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba you subscribe, you like this video, comment and also remember to share. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, tuko sehemu fulani na hapa hivi niko na daktari na some of you najua you've watched the previous episode na mkaona vya kulienda. So in the previous episode haikuwa vizuri, but I was like ilimanejika kuweza kusaidika na for now everything iko fresh, tena iko poa. So tuko hapa hivi one reason. Daktari aliweza kunieleza kwamba anataka muweze kumsaidia Bilal, na because hata mimi nataka Bilal asaidike and even Trish, kuna wenye walikuwa wanakuja wanasema daktari ako slow nini. Najua by the way what I can say ni kwamba there are some of the fans ambao wanakaanga hapo hivyo wanangoja kitu kibaya kifanyike cha kulaumu mtu ndio wanapata the time ya kufanya nini, ya kuweza kukejeli mtu. And what I can say ni kwamba by the way for the haters ambao wako hapa hivi wanaongojanga that time, nawapenda na muendelee hivyo hivyo. By the way, keep on mkikejeli, kitu kifanyika kidogo apart from correct ama kusema kuzuri, maybe mnakuja na matusi sijui nini nini, alafu wengine wanakuja wanasema daktari sijui daktari ako pole pole. Wewe ukipatiwa kazi utaiweza? It's not an easy work. So kila kitu inakuanga na step na kila kitu inakuanga na mwendo. So what I can say ni thank you fans kwa wenye mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi saa hii, na tumeweza kuwa mambo imekuwa poa na daktari ameweza kutusaidia nikapatikana, na kwa sasa hivi tunaenda kumtafuta Bilal na daktari amesema kwamba Bilal anapatikana sasa hivi. So guys, msitoka hapa hivi, kaa hadi mwisho, like hii video, comment na kila kitu kitakuwa ni fresh. Na for Trish, Trish pia alikuwa amenisaidia hapo kidogo kurun hii show, ku make sure kwamba nimepatikana pia, nasema thank you so much. Na kuna wenye wanasema mbona Trish hataji Bilal, daktari atawaelezea ni mbona kwa na anamtaja Bilal, because even the kidnappers ambao walikuwa na watch this video walikuwa na watch pia. So any movie tulikuwa nafanya kwa video pia walikuwa wanaiteka. So vitu zingine tukizifanya ama mkisema daktari ako slow ama Trish mbona hutaji Bilal ama nini nini, we knew what you were doing and through that ndio maana tuko hapa hivi sasa, ndio tunaenda kumchukua Bilal na tutampata ambavyo daktari amesema. Daktari akiahidi kitu ameahidi kitu, there's no failing. Daktari, mambo vipi?
Nzuri sana.
Na kitu kimoja ambacho naweza sema ni kwamba asante sana kwa kuweza kunisaidia. Niko hapa hivi, nilikuwa nimekidnapiwa, nilipitia mengi, ikafika ni kwamba wale kidnappers wakataka kunitoa kafara mimi, and kutokana na hivyo ukaweza kufanya mambo yako, wakaweza kulala kwa usingizi, wakajisahau, mkakuja mkanipata na mkanisaidia.
Ndio. Yes.
Na kwa sasa hivi ukasema kwamba Bilal haitachukua siku mbili before pia yeye muweze kumtafuta, na uko hapa hivi.
Ndio.
Ongea na mafans pale, kuna wale walikuwa na kejeli wanasema daktari ako slow, daktari hajui kazi yake, it's better daktari sijui nini nini, vitu mingi.
Ndio.
Yes.
Daktari paka aende slow. Hata kama naenda slow, lakini slow but sure ni kitu muhimu.
Yes.
Mimi nilikuwa naenda polepole nikijua nafanya nini, because nimeshafanya mambo mingi, naendaga polepole na mwisho inapatikana.
Yes.
Hao watu walipochukua wewe watoe wewe kafara, mimi nikasema Levyne atapatikana, na sikuwa nataka nitaje jina ya Bilal because nilijua tu Bilal pia siku yake iko karibu tu atapatikana.
Katika.
So vile Levyne alipatikana, ndio siku ya leo pia Bilal pia atapatikana. Hiyo ilikuwa ni siku ya kila mtu iko na siku yake.
Yes.
Kila mtu iko na siku yake. Leo ni siku ya kupata Bilal. Walikuwa wametoa yeye, wamechukua yeye na mikora waende watoe yeye kafara. Lakini hiyo yote nilizuia through maombi yangu. Mimi nikisaomba sasa, kama watu wanafikiria kufanya kitu mbaya hawatafanya.
Yes.
Hawatafanya because maombi inazuia, wanafikiria wafanye hivi lakini wafanyi, wanaona ai, tena iko nini, iko nini, wanakuwa tu tena kama wendawazimu. So leo hii Bilal lazima apatikane.
So guys, I think umesikia the keyword hapo ni kwamba ni maombi. You have kumtanguliza Mungu. Usipomtanguliza Mungu, everything ina crumble ina fail. And mimi kuja kupatikana ama bila tuende kutafuta, it is because of God. But ukianza kuweka like unaweka uchawi mbele, unaweka sijui nini ushirikina mbele, unaweka nini mbele, nothing works kama hivyo. But ukimtangulisha Mungu, ni kumtangulisha ama kumtanguliza, I don't know. I don't know Swahili that much. But nitasema ni kwamba in everything that you do, na chenye unafanya, lazima umweke Mungu mbele, si ndio?
Ndio.
Ndio maana hata si before tukuje hapa hivi, tutoke hapa hivi, mimi na daktari tumeweza kuomba. Daktari anaweza kupa muda, ongea tuna simu. Yes. Yeah, maybe unaweza pata daktari ako na kazi ama anapewa kazi pale ama alikuwa amepewa kazi anafaa kureply, so acha aweze kuongea. So guys, tukiwa hapa hivi tunachotaka kufanya ni kwamba tunataka kwenda kumwokoa Bilal, na daktari amesema katika wakati huu ni kwamba Bilal anaweza kutransportiwa kwa gari fulani akichukuliwa sehemu fulani, so tunataka tutoke hapa hivi tuweze kwenda kwa hadi huko tuweze kumpata, tuweze kumwokoa. Daktari cha ameniahidi ni kwamba ataweza kumsaidia, na mimi cha muhimu ni kwamba namwamini daktari, chochote ambacho anasema mimi huwa namwamini, hata kama nilipitia cha nilipitia ikachukua muda fulani afu nikapatikana, mimi nashukuru na kila kitu kinakuanga na sababu. By the way, nimepitia the comments of the videos hapo hivyo. Najua kuna watakuja kuniambia Levyne, acha kuangalia sijui negative comments. I have to look at them. By the way, kuna wanasemanga Levyne hasomi comments. I do read your comments. Nazipitianga by the way. Na naona kile cha unasema. Any comment ambayo utaiandika hapo hivyo lazima nitaiona. So guys, kile ambacho tunataka kufanya ni kwamba tunataka tutoke hapo hivi tuweze kuenda. So umesema kwamba saa hii wako katika harakati ya kuweza kumtransport.
Kabisa. Wako harakati kutransport yeye mahali waende wafanye nini, watoe kafara. Lakini hiyo hata kafara hiyo hawatatoa because mimi nisaomba, mimi nikiomba kile kitu inaenda nywe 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 nywe. Vile wanafikiria haitafanyika, haitafanyika. Nimeshaomba na vile hata hiyo iko ndani ya gari ingine wanaenda naye hiyo gari hiyo tutafuata pole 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 pole, ni lazima hata hiyo gari itasimama, hiyo gari itasimama tu na tutapata Bilal kama iko hapo.
Na kuna kitu umeweza kuniambia hapo ukanishtua kidogo.
Ndio.
Umesema kwamba hiyo gari sio mtu anaiendesha.
Sio mtu anaendesha, wanaweka vitu zingine za uchawi chawi chawi chawi. Sasa gari inaenda na hakuna hata dereva, na gari inaenda tu.
Guys, by the way, there is something hapa hivi shocking. Na ndio maana nataka kuambia kwamba msitoke kwa hii video mkade mwisho. Because daktari amesema kwamba gari ipo na Bilal anatransportiwa kwa hiyo gari na hiyo gari haina dereva. Guys, have you ever seen something like that? So guys, msitoke hapa. That's why nawahimiza kwamba msitoke hapa hivi. Nataka kuonyesha vitu ambavyo hamjawahi viona. Vitu ambavyo hamjawahi viona leo mtaweza kuviona hapa hivi. Na mimi pia natarajia nataka kuviona because daktari amesema kwamba ni majini yanaendesha gari.
Hiyo ni majini, hiyo ni majini. Hiyo nguvu ya majini hiyo, nguvu ya maombi ndio tamaliza hiyo nguvu ya jini hiyo. Because gari haiwezi kuenda bila dereva na gari inaenda. Hiyo ni majini. Hiyo ni majini. Lakini through my pray, hiyo ni pray tu vizuri. Hiyo gari itasimama. Hata mtaona tu dereva hakuna na gari ilikuwa naenda, Alafu Bilal pia atapatikana hapo ndani because kuna vitu mingi walisapangia Bilal. Huyu tukienda naye tutamchinja, tuchinje, tuchinje tu, hata tukate makichwa iende huko. Hiyo watakata kichwa, tutapata tu kama wameweka tu turuni kesa omba tu hivi, hiyo maombi itapoteza hata akili yao. Tufanye namna gani? Huyu tukate shingo tutupe huko? Ah, hapana, wacha tu tumitest, tutest tu yeye, tutest yeye tu, wacha tumitest tu, so Bilal atapatikana through maombi. Mimi najua tu gari itasimama tu.
Daktari, kitu kingine ambacho ningesema ni kwamba yes, Bilal tunaenda kumpata na mimi nakuamini.
Ndio,
Chochote ambacho unasema kutoka kwa mdomo wako, mimi naamini kitafanyika.
ndio.
Bilal akipatikana, vitu vyake pia vipatikana. Hatuwezi sema tu because Bilal amepitia hayo kwamba tuachane na vitu zake. Sijui Bilal vitu vyake vilienda vyote. Hatuwezi tukamwacha hivyo, lazima tutamsaidia vitu vyake virudi na kila kitu kirudi.
Hiyo ni automatic, lazima akipatikana, hata vitu zote ilichukuliwa itarudishwa, hiyo itarudishwa. Hata kama sijui watabeba namna gani, vile watabeba, kama watabeba mgongoni kama punda, hiyo watarudisha,
Hadi nyumba ambayo Bilal alisema ni kwamba penye alikuwa amejenga, ulisema kwamba utaweza kutudirect hadi pale tuweze kuipata.
si ndio hiyo? Hiyo itapatikana, hiyo itapatikana kwa maana hiyo nyumba mahali hiyo nyumba ilikuwa inajengwa, au wakora wakora walikuwa wanachukua hiyo nyumba waende waweke watu wengine wapatianga au pesa kukula, pesa kukula. Hiyo naye mimi tayari nilisafunga hiyo nyumba, iko sawa kabisa.
So wacha tutoke after tumetoka hapa hivi, alafu hizo vitu zingine za Bilal tuweze kuvishughulikia tuvipate. Alafu kitu kingine ni kwamba niona kwamba Glory huko kwa channel yake aliweza kupost akasema kwamba wazazi wa Neema na Neema ni kama wameanza kugeukana. Wameanza kurushiana mambo hapa na pale.
Si ndio hiyo wanarusana because hiyo maombi niliomba. Mwingine anasema, ah, sasa wewe enda, wewe pia wewe enda, wewe enda, wewe enda. Sasa wakai kama tena bibi na bwana, kama bibi na bwana.
Bwana.
Because huyo alipochukua huyo Neema, alichukua Neema ni kama sijui ilikuwa nini, lakini mambo si mazuri. Hata mapigano inaweza tokea hapo kali sana.
Haya. Sasa daktari, sitaki tupoteze muda sana.
Ndio.
Naweza kuingia kwa gari, tuweze kutoka hapa hivi, tuweze kumfollow. So guys, daktari, by the way, thank you so much. Gari yangu hapa ilikuwa iweze kufanyiwa vitu zingine ambayo si za muhimu, uliweza kuisaidia. Maybe wangechukua hii gari na wauze. Unaona?
Ndio.
Walikuwa wamepanga vitu vingi.
Vitu mingi walikuwa wanapanga, hata wachu.
Lakini ulinisaidia ukaniokolea gari, gari iko hapa iko salama, kila iko salama. Mimi niko hapa hivi, hata kama walinipiga piga katika maombi niko sawa kwa sasa.
Niko sawa. Kitu ilikuwa ni muhimu gari patikane, wewe pia upatikane kama uko wai.
Hai, yeah.
So umepatikana, gari pia imepatikana, ijaharibika.
Yes.
Sio ndio ni kitu kile inatakana. Hakuna kitu kuna hii ndio.
Sasa hii ni Bilal, tuweze kumchukua Bilal na kila kitu kiwe sawa.
Sawa sawa.
Yes. Daktari, unaweza ikaingia. So kila tunafanya hapa ni kwamba tunataka tutoke hapa tuweze kuenda tumsaidie Bilal
Ndio.
na everything itakuwa poa.
Itakuwa possible.
Yes, everything itakuwa poa. And we know with God everything is very, very, very much possible.
Ndio.
So guys, stay tuned, msitoke. Na I know kwamba everything itakuwa poa in God, na Mungu ndio amesaidia kwa kila kitu, and we know kwamba kila kitu kitakuwa poa. So guys, stay tuned at LevyneTV. You want to subscribe, like this video, comment and share. Stay tuned, msitoke.